Welcome, welcome, welcome.
Tunaomba mic mbili.
Huh?
Tunaenda wote. Okay, tunajitambulisha kwanza. Nijitambulisha mwanzo. Naitwa Ostela Mfuse. Ni Ostela Mfuse. Ni kwa leo niko upande wa cryptocurrency, lakini pia katika tulioandaa event Maujanja. Mimi ni community manager wa Maujanja na niko na founder wa Maujanja Community. Karibu Gabi.
Mambo vipi guys? Nadhani wengi wananijua, sio? Kuna mtu anijui hapa ni hapa anijui?
Wapo.
Very few, sema wengi. Sawa, okay. So jina langu ya passport naitwa Gabriel Patson, ama mtandaoni watu wanajua kama GabyLoveTech. Wengine wanajua Gabi Madusco, wengine wanajua Gabi Maujanja. Wengine wanajua Gabi Gates, yani hivyo. So basically what I do, mimi kazi yangu kubwa ni kutumia tuseme technology, the internet and kutengeneza pesa. Hivyo ndio maana naita Gabi Madusco. So leo nimekuja hapa, nimechelewa kidogo, nimetoka Mbeya, gari ilikuwa inachechemea chechemea kidogo. Nimekuja hapa just kushow love tu, sawa, na maybe I can share vitu viwili vitatu kwenye journey yangu na hii event. Kuna watu walikuwepo kwenye event ya kwanza tulifanya CCM pale. Wangapi walikuwepo? Ni bro peke yake na yani sisi watatu. Okay.
Wengi washamaliza chuo.
Hey, yeah, sure. So guys, I'm very happy kuwa hapa na nafurahi kwa sababu naongea na vijana, ndio naona nimekuja nimevaa hivi kama kijana, yani sijavaa suti wala nini, because mimi napenda kuongea na washikaji na masela. Okay. So I think our conversation ita tuta tui drive more hivyo ya kishikaji tu kama kishikaji. Sawa, so maybe Ostela, you can ask me anything na tunaweza tuka na nikaweka input kwenye hicho hapo.
Okay, kutokana na muda mimi nilitakiwa niwapeleke kwenye journey ya cryptocurrency, lakini yeye ni mtaalamu sana kwenye cryptocurrency, lakini pia content, yani yupo kwenye vitu vingi. Sawa. So to make it short, tutazungumzia safari yetu kwenye cryptocurrency. Then mtu kama ukitaka kujifunza, platform zetu za Maujanja zina content nyingi sana. Yani tulishafanya training nyingi sana, tulishaweka vitu vingi sana. As uwezo tukasema leo tunafundisha kila kitu na mtu akatoka. Okay, Gabi, kwenye cryptocurrency na blockchain najua kuna opportunity nyingi sana. Yani ngapi ambazo unazifanya?
Okay, so I think I can share also my history kidogo. Kama Priyo alivyoongea mwanzoni, mimi pia ni moja kati ya wale watu ambao wanajionaga yani wao wa pekee sana, umeelewa? So mimi sipendagi sana kwenda ile watu wengi nini, au sio? So mimi nimesoma TAMISEMI tofauti na Priyo amesoma TAMISEMI lakini kidogo TAMISEMI iliyochangamka, au sio? Okay, mi nimesoma TAMISEMI shule ya kata kabisa, nikatoka hapo Mbeya, nimesoma Mbeya, nimesoma form 5, nimesoma PGM Songea Boys, of which ni sehemu ambayo Priyo yani sehemu ambayo Priyo amekulia. So washikaji ambao Priyo amesoma nao primary, mimi nimesoma nao A level. Umeelewa? So kila kitu anachoongea Priyo na I can tell you like hii kitu ni authentic. Sawa. So mimi baada ya kumaliza elimu yangu advance kwenye kwenda chuo pale sasa, unajua kila mtu ile mtu anataka kwenda chuo, anataka kwenda chuo. Okay, lakini mimi nikatulia. Unajua ile kwa oya, ukisoma PGM lazima ukapige ma aviation, ukapige ma sijui urubani, sijui nini aeronautical engineering nini nini. Sawa. So mimi sikutaka kuchange path, nikasema lazima niende nikafanye career yangu, au sio? So nilichokifanya, sijui mnanisikia? Mnanisikia fresh?
Fresh fresh.
Okay. Nilichokifanya mimi nilienda kufanya ile ile career ambayo nilikuwa naitaka. Kwa ule mwezi mwaka wa kwanza mimi nikauua, nimechill. Then next year hivyo nikaongea na bi mkubwa.
Priya ananiambia ameanza forex 2020, mimi nilianza 2017. Sawa, nikajichanga changa nikapata kama dola 800, dola 1000. Bi mkubwa akaniongezea kidogo vikoba here and there, nikaenda kusoma Kenya Aviation Aeronautical Engineering miaka 3, makorona yakaja nini, nikapiga miaka 4 pale. So from there nikaja kurealize, ndo nikawa na interact na watu, nikiendelea kujifunza. Unajua sasa kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya zamani, lakini still bado utaona tu interest yako, sawa. Ile ilikuwa ni part ya shule inaponipeleka, lakini the reality, mi sipendi kujidanganya, au sio? Reality unajua kabisa kabisa, okay, yes, nimefanya aeronautical engineering, I know ukienda labda job, nimepata kazi Precision Air, nitalipa labda milioni 1, milioni 2, au ile malecturer. I think kuna watu wengi mko chuo hapa, si ndio? Wanakwambia ukienda umesoma psychology, ukienda kufanya consultation tu mtu atakupa 100,000, au vipi? Wanakwambia hivyo, lakini sasa kilichokuwa kinaishtua, like a lecturer ananiambia hivyo, utakuwa unalipa 200,000, 200,000 ya Kenya, we're talking about milioni 4, milioni 4 sijui 200,000, au sio? Alafu baadaye lecturer mwenyewe anakuja anakuomba 300 ya pombe, like 6,000, na oya nikope shilingi hiyo 6,000, umeona? So mtu mwenye akili timamu bila kujidanganya anajua kabisa haiwezekani, cause if you are teaching me naweza kufanya hadi kazi nikawa na career ambayo inalipa hizi millions, why are you asking for 6,000? Yani WTF 6,000? Sawa, si mnaelewa? So nilichokifanya mimi, like ninapoendelea kumalizia chuo, nikaanza kujifunza digital skills. So ndio maana hospitali anasema nafanya vitu vingi. I do website development, nikaanza kufanya graphic design. Kina Ostela nimekutana nao, walikuwa kwenye class langu na nafundisha graphic design, nafanya application development, nafanya content creation, influencing, vitu kama hivyo hapo. But nilikuja kuona pesa kwenye cryptocurrencies mwaka 2021, hapo nikiwa namaliza chuo, sawa. Almost 2 weeks or one month after, huwa na share kwenye Twitter yangu, social media zote unaweza ukasearch GabyLoveTech, huwa na share kila kitu, journey yangu huwa na share huko. Nikaja kuona hapo kumbe hiki kitu kinaweza kanipatia pesa, yaani ukiacha hivi vitu vingine vyote, lakini this thing inaweza kanipatia pesa. Na mi sikuwa na trade, yani sikuwa crypto trader, sawa. I was just a crypto influencer, a crypto, naweza kufanya vitu vingi kwenye hiyo niche moja, sawa. So kwenye crypto mi nilichokuwa nakifanya, I was just sharing my journey, yani hivyo tu. Kazi yangu mi nikiamka asubuhi na share. Wakina Priya hao ndo tumejuana huko, yani oya, kuna jamaa anaposti kuhusu crypto, sawa. So mi na share actually kwenye WhatsApp status, so just sharing, najua nini, au sio? Naenda kwenye Twitter na share nini ninachokijua. Hicho ndo kitu ambacho nimekuja actually leo ku advise you guys. Haijalishi unafanya kitu gani, yani wewe ni lecturer, wewe ni nani, wewe ni nani, kila kitu unachokifanya share kwa social media. Sawa, watu wengine wanaogopa, wanasema eti sijui najianika sijui nini. It's okay, kuna option, you can just be invisible ama anonymous na ukashare tu, sio lazima uonekane, sio lazima uoneshe sura yako. Kama unataka uoneshe body yako, unaweza ukavaa mask, it's okay, yani it's okay, just share. The power of sharing, nimeshare for almost miezi miezi ama tuseme mwaka na miezi hivi. Nikaja nikapata mchongo, jamaa anakuja tu, "Yo, we want you to write a white paper." Watu wanaandika business proposal wanajua white paper ni kitu gani. It's just like a business proposal sasa kwenye crypto, yani a plan kwamba project ianze vipi, ifanye vipi, percent ziwe vipi, nini na nini na nini. Jamaa ananiambia hiki hapa kitu, hiki hapa, tufanyie hiyo kazi, na kulipa shilingi ngapi? Nikaambia nilipeni dola 7,000. Naona it's just ni kitu ambacho mimi najua naweza nikaandika tu ndani ya masaa 2 kimeisha, au sio? Hivyo tukashuka tukashuka tukashuka, wakakubali, wakakataa, lakini mwisho wa siku wakanipa down payment dola 2,000. Imagine umetoka chuo just 2 3 weeks au one month unalipa dola 2,000, sawa, kwa kitu ambacho uko na share tu for fun. Hiyo ndo power ya internet. So kuna vitu vingi kwenye crypto au kwenye blockchain, and sio kwenye crypto and blockchain peke yake, kwenye internet, lakini Mimi huwa napenda ku advise watu wote, yani watu wote nyie. Wakina Priya wanajua, Priya alikuwa anajua sana, sio alikuwa anajua sana forex, lakini kila siku anashare tu huko kwenye Telegram yake, sijui kwenye Instagram yake. Nikamwambia, "Bro, come, just start sharing kwenye X au Twitter," au sio? The more una share, unaongeza chances za kuweza kupata ku attract connection na watu wengine, au sio? Unavyoshare unaongeza connection pia za kupata clients wengine, kwa sababu mwisho wa siku hela haitoshi. Hela ndio hiyo bro hapa ameongea kwamba kuna ile sumaku ya kuvuta yako. Hela ni there is nothing like making money. Pesa inatolewa kutoka kwenye mfuko mmoja kwenda kwa mfuko mwingine. Sasa mtu anakuaminije wewe, yani kwamba yo Ostela unaweza kufanya community management na hauna ile presence ya hiyo kitu unafanya kwenye social media, au hauna presence ya hivyo vitu unavifanya kwenye hizo social media? So just choose a path kwenye crypto and blockchain au kwenye kitu chochote unachokifanya. Huo unajua kusuka, huo unajua kuvaa, huo unajua kufanya kitu chochote kile, tafuta path kwamba yo man, I will be sharing this on my WhatsApp, nitakuwa na share hiki kitu kwenye Twitter, my experience, my journey. Yani keep it authentic, keep it original kabisa. Yani wewe leo umetrade kama Priya alivyoonyesha chart yake hapo, trades leo amepata, kesho amekosa, yani hivyo. Wakina Ostela wanajua mi huwa na share yani kwamba yo man, leo nimescamiwa, yani leo nimekuwa scam. Sawa, watu wanaelewa kwamba hivi vitu wanaweza kuvirelate, kwa sababu unaposhare kila siku wewe ni mtu wa hivi tu, wewe unatoboa tu, they won't relate. Mwisho wa siku watakuwa wanakuignore tu. Same nyiwe mnajua mna ignore watu wangapi, mnaona kabisa yo, this guy is a scammer, au sio? Una ignore huyu mtu kwa sababu anaonesha side moja tu ya story, lakini haoneshi side nyingine. Same unasuka, hey, jamani, leo nilikuwa namsuka mteja wangu, kuna shida imetokea hapa, kumbe hapa ibidi nifanye hivi, nifanye hivyo. So watu wanaweza kurelate. Kwa maana yake kesho yake if you una hiyo class, let's say ni master class ya kufunza ususi, watu wanaweza wakaja, kwa sababu vile vitu ambavyo ulikuwa unavionyesha, unavipitia, unapata navyo shida, watu wanaweza kurelate. Hicho ndio kitu mimi nilikuwa nakifanya kwenye crypto. Yo guys, leo nimenunua this token, imedump, sawa, na share hicho kitu, a loss, yani net loss, wanaona kabisa. Leo nilikuwa na design kitu kiko hivi na hivi na hivi na hivi hivyo, wana relate. Ostela, hiyo class let's say ya design iliyoaniniwa kina Ostela, nilikuwa na share yani a story, nafanya hivi, naanza hivi, naanza hivi, naanza hivi, naanza hivi. Imagine just 1-2 days I made like 4 million, mkoa 200, si ndio? Unafanya hicho kitu kwa sababu watu wana relate na vile vitu, lakini sasa kama unafanya vitu ambavyo watu hawawezi kurelate navyo, ni ngumu sana watu kuwa attracted na your content au kuwa attracted na influence yako kwao, sijui unanielewa. So nimeongea mambo mengi, lakini kwa kifupi, kwenye crypto na blockchain chagua path mbili, whether you are going to technical stuff ama au kwa non technical stuff. Technical stuff, I mean those people who want to do complex stuff like programming, web3 development. Hizo zina pesa sana, lakini ujue itakuchukua muda mrefu mpaka uweze kumaster na ukawa guru. Like Web3 au crypto developer, mshahara hamna analipa dola 5,000. Kwa mtu analipa dola 5,000 hapa kwa mwezi, umeona? Lakini yes, you see that bro, lakini unakuta ni mmoja kati ya watu wote. Lakini sasa hivyo ni vitu complex watu wanavifanya. Kwa hiyo wewe uangalie hicho utakiweza. Ukija kwenye non technical stuff, vitu wanafanya kina Ostela, hizi community management, vitu wanafanya sisi hizi content creation, sijui hizi referral programs, affiliate marketing, hivyo hapo pia lazima navyo uangalie namna gani wewe unaweza uka fit into hivyo vitu. Sio lazima uweze kufanya kila kitu, lakini unapoanza kufanya kitu kimoja unakuja kugundua kumbe hiki kitu kina relate na hiki kitu. So hivyo angalia wewe unataka ipi, uende kwenye technical path na au unataka kwenda kwenye non technical path. Same, unataka uanze kufanya web designing au unataka kufanya web development, kitu chochote unachotaka kuingia kwenye When it comes to online, angalia unataka path ipi, whether ni technical ama sio technical. Nimetoa mfano hapo wa ususi, yani kuna mtu hajui kusuka lakini ana uwezo wa kuleta client wakaja kusuka. You see, huyo hayuko kwenye technical stuff, yuko kwenye non technical ambaye anadeal na sales. Sawa? Same, kuna mtu ni teacher, au sio? Huyo yuko kwenye technical stuff. So wewe unajua kufundisha hesabu vizuri. Kuna watu hawajui hesabu. Anza kutengeneza, yani just hivyo wewe na ubao wako kwamba yo man, watu wengi wanasumbuka na statistics. This is how tunafanya statistics. Imagine you just need only one content kutoboa. Leo utaelezea statistics, kesho sijui logarithm, bla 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 bla. Kumbe kuna mtu kule yuko tayari kukilipia hicho kitu. Kila mtu hapa ndani kuna kitu anakijua, na kila mtu kuna mtu somewhere yuko tayari kukilipia. Ndio nilicho learn kwenye blockchain and crypto journey yangu, kwa sababu mtu alikuja tu from nowhere kwenye WhatsApp yangu akaniambia, "Yo bro, nataka unitengenezee kitu hiki na hiki na hiki." From there kila kitu, wote hawa kina Prio wanakuja kama clients wangu, wanataka ku exchange sijui crypto to T shillings au T shillings to crypto, but ilianzia hapo kwenye mimi kupost. Kumbe nisingekuwa na post, ningejifungia tu ndani na vile vitu ambavyo mimi navijua, pengine hata leo nisingekuja hapa. You see, nisingewajua kina Ostela, nisingejua my bro there, kila kitu ninachofanya huwa ananisupport. So that's it.
Thank you, Gabi. Na mimi nataka nishare kidogo history yangu kwenye upande wa crypto. Sawa. Mi ni yule mtu ambaye napenda kufanya vitu. Yaani nasema na ile daring spirit. So kuna ambao walikuwa wananifahamu, maana mimi crypto journey sijaanzia Tanzania. Ilikuwa friend wangu from Kenya na watu wengine from Nigeria walikuwa wakitafuta mtu ambaye atakuwa community manager wa, ilikuwa inaitwa Haglex by then, ilikuwa 2019. Like, okay, Tanzania tunampata nani? Rafiki yangu wa Kenya akasema kwamba kuna binti yupo Tanzania ila hajui about cryptocurrency, hajui about blockchain, lakini what I know anaweza kujifunza. Sawa. Kwa hiyo nilipata kuwa regional manager wa Haglex Tanzania nikiwa sijui chochote kuhusiana na crypto. Sawa. Na by then ilikuwa kwa ile tu kazi ya regional manager unalipwa $1,000 per month. Ilikuwa $1,000 per month, na kazi yako ni ile tu just kurefer watu kuweza kutumia, yani kuwaelekeza watu kutumia Haglex, na si kitu cha kwenda physically, yani mtandaoni tu waelekeze kama mtu anataka kununua Haglex au kutumia Haglex nani app anatumiaje. So nikasema okay, naweza kufanya hichi, na nikaanza kuingia kwenye madarasa. Wao wenyewe wakanioffer classes za kusoma, nikasoma zile za bure, lakini zilivyokuja kozi za kulipia nikasoma. So kwa kupitia Haglex zo ile nani ilikuja kufa, ile platform ilikuja kufa. Nilijifunza vitu vingi sana. First, wakati naingia, niliingia ile tunasemaga usi fall in love with the project, yani huku kwenye crypto usi fall in love with the project. Ya kuna coins zinatoka, inaweza ikafanya vizuri, kesho ikafanyaje? Ikaanguka. Kwa hiyo mimi nili fall in love with Haglex, lakini pia nili fall in love with the Haglex app. Kwa muda mfupi 2019 mpaka 2020 nilikuwa nimetengeneza a lot of money. Mimi nilitengeneza pesa ya kutoka kwenye hiyo kampuni moja tu. Wakinifunza kununua crypto, yani ni ile nanunua USDT, nanunua Bitcoin, nanunua app nani nyingine, lakini vyote naweka kwenye Haglex. Na yule mshahara wangu nilikuwa narudisha kwenye kampuni kununua hisa, kwa sababu pia ndo ilikuwa inaanza kununua hisa ili niongeze ya tunasema maokoto haya haufanyaje, hauridhiki nayo. Kuna ile unataka kuwa zaidi. Kwa hiyo niliweka a lot of money kwenye Haglex, alafu ile app wakati tunataka kui brand zaidi tukaongeza investor, afu wale investor kumbe kuna wengine walikuwa na intention zao. So kwenye Cryptocurrency nili make my first $20,000. Sawa? Nikaja nika make my first $50,000 kwenye crypto. Lakini pia crypto ndo ilikuwa ya kwanza mimi kupoteza $100,000 at once. Yaani ile umepoteza dola 100,000 kwa mara hii moja. Yaani ile kwamba umejiona kwamba hapa nimefika, nimeshakuwa rich, na sasa hivi naweza nikafanya hichi na hichi na hichi. My dear, nilikuwa nakaa nyumba ya 800,000 kwa Morogoro. Nyumba ya 800,000 ni kubwa, ilikuwa nyumba ya vyumba 6, nalipiwa na kampuni. Sawa? Alafu then I came to lose everything at once. So nililearn in a hard way, lakini sikuacha kwa sababu nilijua kitu ambacho nilikosea. Tunasema kwamba kwenye maisha kwamba diversify your portfolio. Sawa, usiweke vitu vyote kwenye basket moja. Kwa mimi niliweka everything in Haglex. So ilivyopotea nikawa nime lose everything. Sikuishia hapo, nikawa naendelea kwa in crypto na trade, lakini pia na invest. Nanuaga Bitcoin. Kuna ile tunasema kitu DCA kwamba unanunua at a certain price every day or every month or every week. Sawa? Kwa hiyo naweka certain amount kwenye Binance, inakuwa inajinunua. Kwamba hiyo imepanda, hiyo imeshuka, inaendelea kufanyaje kununua. So wakati naingia mimi Bitcoin ilikuwa dola 4,000. Sawa? Dola 4,000 ndo ile ikaja ikapanda dola 4,000 mpaka dola 17,000, 17. Niliona ikipanda Bitcoin kutoka dola 17,000 mpaka inaingia dola 35,000. Sawa? Kwa kuna yule mtu mwingine wakati huku tunasemaga kwamba ile wakati market imeshuka waga tunasisitiza sana, huu ndo muda wa kununua. Gabi wao wanasisitiza sana, huu ndo muda wa kununua. Lakini watu watakaa kimya. Ilivyokuja hapa juzi kati imepanda, imekuwa dola 60,000 na kitu, ndo mtu anakwambia anaenda kununua.
Ndio anaenda
Anaenda kununua, tunasema unaenda kununulia kwenye lenta. Sawa? Unanunulia kwenye lenta, alafu ikiporomoka na vile kwa sababu ulikuwa hujui inafanyaje kazi, unaona kwamba nimepoteza, umekuwa scammed, na kati issue ni wewe mwenyewe. So unachotaka kusema ni nini? Kabla hujafikiria ku earn money, learn. Sawa? Jifunze, jifunze, master the skill. Alafu ukisha master sasa ndo uje kutoa ile L, then u earn. Sawa? You can't earn wakati hujafanyaje, huja learn. Kinachotuponza Tanzania tunataka get rich quick issues. Ndio maana anakuja mtu anakwambia leo weka dola, weka 10,000 utapata 100,000. Unakimbilia pale unaweka na pesa yako inafanyaje? Inaenda. Ndio yaliyotokea kina Kailinda, waliotokea kina nani na kina nani, kwa sababu watu hatutaki ile trouble ya kufanya kazi. Tunasemaga sema ujanja si yani every day lazima umake madusko. Sawa? Kwa mtu ambaye anafuatilia Maujanja na yuko kwenye cycle ya Maujanja, lazima kila siku ufanyaje, umake madusko. Utafanyaje? Tunajaribu kuile ku bridge the gap ya information, kwa sababu kwamba mtu mpaka naamua kununua Bitcoin na kutengeneza pesa kupitia Bitcoin ni kwa sababu nina information how it works, si ndio? So kwa Maujanja tunajitahidi sana ile kushare information, especially founder wa Maujanja Gabi pamoja na Niki. Yani status zao tu, yani kama ukifuatilia status zao hata wiki moja ukashindwa kujipata, wewe ni I say sijui ufanyiwe nini.
Una laana.
Asemaga una laana. Alafu sisi ukija Maujanja waga tubembelezi mtu, yani ile kwamba yani kuna ile kwamba Watanzania wanataka ile kwamba wewe ndio una shida, unataka kujifunza, alafu unataka ile ubebwe kama yai.
Wanataka sympathy hao.
Na wakati sisi hapa yani ile kwamba napoteza dola elfu nani dola 100,000 nimeipoteza, hakuna mtu aliyenionea huruma. Unaelewa? Wakati na imake hakuna mtu aliyekuwepo kwenye ile juhudi ninayofanyaje na make. Alafu unataka eti umepoteza kwa 10,000, nije nianze kukwambia pole bana utafanya. Si ukiingia Maujanja yani tunasemaga ile kwamba kama una moyo mdogo unaweza ukafanyaje? Ukasema this group haiwezi kanifaa. Lakini kama una ile learning spirit utajifunza. Watu wako ready kukuelekeza, lakini sio kwamba ile kila siku kuna maswali unaweza ukagoogle ukajifunza, lakini unataka mtu ndo akujibie. Like mtu anakuja tu eti dola ni shilingi ngapi? Can't you Google? So Ukitaka kujifunza, weka juhudi. Pale unapokuwa umeshindwa, mfuate mtu ambaye unaona ana uwezo wa kusaidia akusaidie.
Okay, so sorry Ostela, umeongea kitu kizuri hapo. Nataka niwape hack moja. Kila siku naongeaga watu ambao wana namba yangu wanajua. Ukitaka kujifunza na if you really want to make money online, kwanza anza kujifunza. Mimi naanzaga kujifunza mwenyewe kwanza for free. Silipi hata shilingi 100. Yaani kitu naingia course ya kwanza ni bando langu tu. Sawa. Sasa how do you start? Ukienda YouTube kule, ukisearch let's say how to make money as an influencer, utakuta takataka nyingi, si ndio? Uelewe hata uanze na kipi, uanze na kipi, but we have the institutions ama we have the platforms ambazo zinatoa education. So kuna platforms kama Udemy, the Coursera, LinkedIn Learning, hizo sijui ndio zinasaidia kuandika hapa au nini. Hizi platforms zinatoa kila kitu ambacho umejifunza leo hapa, sawa, ambacho unajua ni global, utaenda utajifunza kwenye hizi platform, sawa. Sasa lakini hizi platform zinalipiwa. LinkedIn Learning, sawa. Mwingine anaanza kuuliza, bro, hiyo ni app, hiyo ni website? Hiyo mimi sijui. Just go and Google. Mbona ukitaka kuangalia connection unaenda kusearch? Sawa, alafu kuna nyingine inaitwa Coursera. Coursera. Sawa, ingine inaitwa Udemy. So if you want to be a graphic designer, you want to be app developer, website developer, unataka kuwa sijui content writer, unataka kuwa community manager, hizi platforms, hizi ni tatu tu nimetoa just an example, zina kila kitu ambacho unataka unaweza kufanya kujifunza. Sasa how do you get it for free? Sawa? Mimi ndo nafanyaga hivyo, kitu cha kwanza yani. Yaani kabla sijaenda kumwambia Prio, oya mwanangu nifundishe forex, nataka nijue kucheza forex, naita kucheza, sijui kucheza. Sawa, unafanyaje kupata for free? Kuna kitu kinaitwa torrents. Wangapi wanajua torrents? Wangapi wanajua torrents? Watu wa kudownload movie. Sawa? Si wote hapa kuna mtu wangapi wana Android phone?
Gabito umepata hii.
Si watukali eh? Ostela anajua natukana kwa sababu mimi na iPhone. Okay, so ukienda kwenye Android ukidownload kitu inaitwa by torrents, au sio? Au uTorrent, yote ile app au u torrent, si ndio? Una download kwanza hizi app. Sawa? Ukisha download hizi app, nenda kwenye website inaitwa Naben Pirates au Pirates Bay. Sawa? Nawafundisha hapo, unajifunza kitu for free, alafu mwisho wa siku kinakuja kupa hela yani. Kabla hujaenda kumlipa mtu yoyote. Ukishindwa kutengeneza hela na hii process, achana na hicho kitu. Yani acha, kimbia. Kimbia kabisa. Ujue hicho kitu sio kwa ajili yako, sawa? So ukienda hapa kwenye hii ni app. So torrents zinapodownloadiwa ni kwamba torrents actually ni wizi tu. So naweza nikachukua kozi ya Prio nikaiweka kwenye kwa hizi torrents, watu wakawa na download tu for free. So hizi course zote ambazo ziko huko ambazo huko zinalipiwa, huko ni bure. Sawa. So kwa mfano mimi nataka kujifunza how to make money with let's say ChatGPT. Si wangapi wanatumia ChatGPT hapa? Almost kila mtu. Sawa. So nitaenda nita search Udemy. Nikienda hapa kwenye website ya Knabe nita search Udemy ChatGPT. Ninavyoongea hivi mtu awe ana search basi, sio mnaandika tu, mnaandika tuna nini, hatuongee theory. Udemy ChatGPT make money. Sawa. Nikisearch zitakuja courses kibao za Udemy, ChatGPT ambazo huku watu wanalipia $20, $100, $200, lakini huku nazipata for free. Nitaidownload hii, maana nikiclick pale itanileta hapa kwenye hii app niweze kufanyaje? Kuidownload. So kwa nini nasema hivi na sio YouTube? Ni kwamba hawa wako very systematic. Course kwanzia inaanza what is ChatGPT, nini nini, mtiririko mzuri. Tofauti YouTube utakuta tu kule kuna random stuff. Ni nzuri, lakini vizuri ukawa umepata kwanza basic knowledge Na unaelewa kabisa ni kitu gani unaenda kufanya kukifanya, au sio? Same, nataka sijui kufanya graphics, so search hapo tu graphics design Udemy au graphic design LinkedIn Learning, graphic design Coursera, sawa? Zitakuja course za hiyo hiyo kitu, umeelewa? So kwenye learning, hiyo learning phase lazima uanze kwanza kujifunza bure. Mimi nashauri hivyo. Kama unaona mimi napiga propaganda, wewe nenda kalipie kwanza, lakini anza kwanza ujifunze for free kitu chochote. You want to learn crypto, you want to learn personal development, you want to learn about content creation, fata hii process, jifunze bure. Si unajua Kizungu? Kuna mtu ajui Kizungu hapa? Yaani ile English, yani hata ile ya klasi, au kuna mtu hajafika form 4? Samahani, lakini sio kwa ubaya. Kuna mtu hajafika form 4? So mtu yote aliyefika form 4 anajua English, au sio? So hii ni process ya kwanza kujifunza bure mwenyewe. Mi huwa najifunza mwenyewe for free kabisa, kabla sijaenda kumlipa. Sio kwamba eti mi ni genius au nini. Nakaa hapa kama ninavyokaa darasani, yani huwa napostiki kwenye WhatsApp status yangu, ni huwa nikijifunza kitu, yani naandika like a summary kila kitu, yani kama ambavyo nikikaa class naipa discipline ile michongo yangu au ile elimu yangu ya aviation ambayo mimi nilikuwa naenda kuichukua kwamba ndio itanitoa, naipa discipline ile ile huku pia. Sawa? Ndio maana watu wanashangaaga mbona mimi yani vitu vingi nakuwa navijua kwa muda mfupi. Ni discipline tu, kwamba naambiaga watu kila siku mimi nimesoma masomo 9. Sawa? Form 4, form 1, form 4. Na yote nikafaulu vizuri, nikapata division 1. Huku mtaani siwezi kushinda kufanya michongo minne na yote ikaenda vizuri, au sio? So hivyo you just learn, practice, then unapata faida. Sasa ukishasoma hivi ni rahisi kwanza kujua which is real, which is fake, which is working, which is not working, kwa sababu tayari ushakuwa na ile basic knowledge. Kwa hiyo ushasoma, umesearch hapa forex Udemy, sawa? Usha learn forex ni nini, ABC, ABC ni nini. Kesho pia anakuja kuambia oya, nipe dola 10,000 nakupa 5% kila siku. Unajua that's not forex, kwa sababu tayari ushajifunza, umeelewa? Lakini imagine leo tu unaenda kwa Pio, ah bro, shika dola 500 hii hapa, nifundishe forex mwanzo mwisho. Sawa? Yeye Prio kwa sababu alikuwa hapa kwenye community au umekuwa referred na mtu vizuri fresh, lakini kuna strangers huko wapigaji. Yaani ukienda ukimpa hiyo dola 500, dola 1000, yani ndio hivyo anapotea mazima. Umeona? So kwenye learning phase anza hivi. Sawa? Mimi naanzaga hivi, baadaye ndo nakuja okay, nataka kwenda extra mile, nishafanya, nisha learn how to make money with ChatGPT, I'm making money now. Sawa? Okay, Gabi ana course inaeleza how to make money with ChatGPT locally, yani kwa mtu Mtanzania mbongo, na extend my knowledge. Pale nitaenda kumlipa, sawa? Kwa sababu tayari nishakuwa na ile basic. Sawa? Nishaelewa ABCs, lakini kwa kujifunza free na kwenye hizi platform ambazo ni reputable, reputation yake iko vizuri. So mi na advice guys, mkitaka kujifunza kwenye internet huku kuna hela nyingi sana. Yaani sisi hapa wote sisi haya, yani hatuwezi kuzimaliza. Yaani hata 0.00001% hatuwezi kuzimaliza. Sawa? Yaani hata leo mseme nyie wote muende mfanye forex, hamwezi kutunini chochote. Nyie wote mfanye content creation, nyie wote mfanye community management kama Ostela, bado opportunities zitaendelea kuwepo, lakini umeanza kufall in love na hii. Na tunapenda, mimi personally nisiseme napenda sana pesa ninayoipata kwenye internet. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza ndo pesa pekee ambayo inakurahisishia wewe hapa, au inatoa muda mdogo kutoka kuwa beginner hadi kuwa pro.
Pro.
Sawa. Pia anafanya financial markets. Kuna mtu anasoma financial markets ama banking and finance?
Mimi nasoma kwenye Coursera lakini.
Ah, okay, sawa. Kwenye Coursera fresh. Yaani anayesoma chuo kama chuo. So unakuta mtu wa banking and finance, let's say chuo kikuu si cha Iringa, anafanya miaka mingapi? Miaka 3. Sawa?
Lakini Prio atakwambia 2020 hiyo hiyo aliyoanza kujifunza forex ndio mwaka huo huo alioanza kupata faida. Huyu amesoma miaka 3. Anatoka hapo aende akavolunteer miaka 2. Atoke hapo atembeze makaratasi we kama miaka 2 tena. Ndo aje alipwe 1M. Sawa, na wanapata 1M tunajua Bongo. Sisi tuna ndugu zetu bana wachache. Mimi na mdogo wangu analipa 150,000 anasoma banking and finance. So naelewa yani. Sawa? Lakini ukija huku, yani from beginner to pro mpaka una master financial markets, ukifuata hizi process unajikuta ndani ya miezi 3 mpaka miezi 6 ushakimaster hicho kitu kama kweli ulikuwa serious. Lakini achana na wale tia maji tia maji wale pia wanasema wako interested, wale waliokuwa committed. Sasa unakuta ndani ya miezi 3 mpaka 6 tayari ushakuwa pro. Unataka kufanya sijui software development, unajikuta pia ndani ya miezi 3 mpaka 6 ushakuwa pro. Lakini ukienda kusoma sijui software engineering UDOM miaka mingapi? 4 mpaka miaka 5. Sawa? Ukianza kutafuta kazi hapo sijui nini nini, unakuta mziki wake sio kitoto, au sio? Unajua sijui wasichana wanapenda urembo, wanajua mambo ya skin care sijui nini nini, au sio? Umeenda kusoma hizi LinkedIn course sijui Coursera, Udemy na wapi, unakuta ka course ni ka course unasoma tu ndani ya 2 weeks, umeposti vi contents vyako Instagram wapi wapi, watu wameanza kuvipenda, utakuta ndani ya miezi 3 tayari una followers 10,000. Sawa, kati ya followers 10,000 wenye shida hizo ni ngapi? Wangapi wako tayari kuja kwenye subscription, sijui kwenye magroup, sijui wako tayari kununua products zako, na kujikuta tu ndani ya miezi 2 mpaka miezi 3 tayari ushaanza kupata chochote kitu. Lakini ungeenda kusoma sijui hiyo cosmetology, ingekuchukulia hiyo degree ya cosmetology kwanza, unakuta picha inaanza Bongo haipo na contact. Haya, uende huko labda uende Kenya, sijui uende SA, mpaka uje upate hiyo degree miaka 4 mingapi? Haya, uje uajiriwe, sawa, ndio uje ulipwe milioni 2 labda, na hapo ni hela nyingi sana, au uje ulipwe milioni 1, inachukua muda gani? So guys, chukua hii path. Nimechelewa, ningeongea maneno mengi, lakini nadhani hiki kitu ni valuable sana hiki. Yaani kama hujasikia kitu chochote hapa au vitu vyote hapa ukuelewa, hivi hapa vitakusaidia. Chochote alichokifanya Prio unaweza ukapata hii path na ukapata kitu cha kujifunza na ukaanza kufanya chochote kitu. Sisi tumeelewana guys? Yeah, so ni hivyo tu. Yes.
Yeah, labda inawezekana watu mkawa hamuelewi, labda inawezekana watu mkawa hamuelewi labda kwa nini tuliandaa hii event, na nilisema wakati naanza ku present kwamba we won't stay here without Maujanja community. Tumeandaa hii event na watu, alisema nani? Alisema brother, nafikiri alikuwa ni facilitator hapa, kwamba hakuna mtu ambaye ametoa hela kwamba chukueni hii sijui milioni ngapi mwende mkafanye hiki kitu. Sawa eh? Ni donation, yani ile kiujanja ujanja. Siku moja nani Ostela alisema yani tunaendesha kininja. Kwa hiyo tumeifanya kininja na zote nafikiri zinaendeshwa katika mtindo huu hapa. Inaanza tu mdogo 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 mdogo. Mfano kama hii hapa ilizaliwa baada ya ile event aliyofanya nani? Aliyofanya Nick nani?
Yeah, Dodoma.
Dodoma. Nafikiri mwezi wa 3 ilikuwa. So baada ya pale tukasema I think Iringa tunahitaji pia kufanya hiki kitu kwa ajili ya vijana wetu. So it's just out of pure love kwa ajili ya vijana wa Iringa, and it was very surprising kuona kwamba kulikuwa na subscription ndogo sana ya watu kulipia tiketi. Umelipia tiketi 10,000 na umeshaimaliza kwenye msosi hapo nje, lakini hizi content ulizozipata hapa sijui kama unaweza kupata kwa shilingi 10,000.
10,000.
Tumemlipa nani kaka Abasi pale. Hata washikaji hapa hawajui mimi nime negotiate vipi na Abasi, lakini ametoka Dar es Salaam. Ukifanya session yake moja sawa, ndani ya wiki anakuchaji shilingi 30,000. Tuko sawa? Nani blaza huyu hapa amekuja, yani nani away from Dar, amekuja kufanya hicho hapo bure, hatujapata shilingi 10. Mimi hata sijui ametumia shilingi ngapi. Gabi huyu hapa ametoka Mbeya. Sawa. Mimi mpaka jana usiku, sawa, saa 11 niko Makambako. Nimeangalia gari nimekosa. Saa 12 nilikuwa na meeting. Nikasema hapa hata nikidandia lori saa 11, 12 hawezi kunikuta Iringa. Leo 11 asubuhi niko Makambako stand. Sawa. Saa 1, saa 2 niko Mafinga. Naangalia gari niweze kufika hapa. Yote hiyo ni nini? Pure love. Sawa. Kwa hiyo nimeumia sana mshikaji pale, sijui ni huyu hapa, sijui ni nani amesema kwamba Kuna ile ngoma ya juzi kati hapa ya PepsiCo. Watu wametumiwa PepsiCo sijui nini nini. Ile watu washachapwa tayari.
Hatari.
Nimeumia sana, mshikaji akasema bwana huko kuna PepsiCo sijui shares sijui nini. Mwanangu, kwa nini yeye kisha kulamba ya? Sawa. Yaani lengo la kuweka event kama hii ni kukusanua kwamba yani kaa nini?
Angekuwa maujanja angechekwa.
Kaa kimtego. Huko nje kuna wapigaji kibao. Sasa ukishakuja kwenye event kama hizi ukajifunza, ukapitia mchakato alioelezea Gabi hapa, kupigwa itakuwa yani ni ndoto.
Au akipigwa ametaka tu.
Kwa hiyo yani kaza. Umetaka mwenyewe, yes. Thanks.
Tuko out of time, lakini kuna speakers wetu wengine wameshindwa kufika kwa sababu hakukuwa na ruti ya ndege inayofika hapa na hao mabasi hawawezi kupanda. Kwa hiyo kuna levels, ukifika na wewe pia unaweza ukawa unakataa kupanda. Na sio kwamba tulikuwa tunawalipa, ni kwamba nataka yeye akija, kama kuna Victor ambaye angekuwa kama kwenye angeshare issue ya copywriting, yeye kokote tunako, yani kama hapa nilimwambia tu tuna event tarehe fulani.
Copyright.